Timu zote mbili wako tayari kwa ajili ya mpambano kuelekea Dar es Salaam Derby. Nazungumzia timu ya Wananchi Young Africans ambao ndo wenyeji wa mchezo, lakini pia timu ya Azamfc ambao ndo wageni wa mchezo. Lakini kubwa zaidi, mbungi itaenda kupigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi ambao ndo uwanja nyumbani kwa timu zote mbili, lakini ni uwanja nyumbani kwa Young Africans pia ambao kwa kiasi kikubwa hata wakikutana na Azamfc katika uwanja huo ni kama Yanga ndio uwanja wao wa nyumbani kihalisia, tofauti na wamiliki wenyewe Azamfc. Wote wako tayari kwa ajili ya mchezo. Zakazakazi amezungumza maandalizi yao kuelekea huo mchezo, na kubwa zaidi wanautaka mchezo licha ya kwamba mechi iliyopita kati yao na Yanga waliweza kuchezea kichapo, lakini hivi sasa wanaenda kuhakikisha kwamba wanazichukua alama tatu muhimu kutoka kwa Young Africans ambaye hadi sasa ameshindwa kuzuilika na timu yoyote kati ya timu nane ambazo wamekwisha kucheza nazo hadi hivi sasa. Lakini pia afisa habari wa wananchi Young Africans Ali Shabani Kamwe amefunguka na kuweka wazi kwa sasa hakuna timu ambayo inaweza kuizuia Yanga hata kidogo, kwa sababu tayari wamecheza na zile timu ambazo zinasemekana zina ubora. Ameiweka Singida Black Stars katika timu ambazo zenye ubora mkubwa ambazo amedai kati ya timu zote wamecheza nazo Singida Black Stars ndio timu ambayo imeweza kuwapa changamoto kubwa tofauti na vilabu vingine, na vilabu ambavyo wamecheza navyo tayari wana uhakika wa kuondoka na alama tatu tena katika michezo yao ya marudiano. Hasa amezungumza pia kwa Simba wana uhakika wa kujichukulia alama tatu muhimu mbele yao. Hivyo kwa Azam pia licha ya kwamba hawajacheza nao, lakini ana uhakika wanaenda kuchukua alama tatu muhimu mbele ya Azamfc. Ndo kitu ambacho Yanga wanakihitaji, kuto kudondosha alama zozote hadi hivi sasa. Pande zote mbili zinauhitaji mchezo, Azamfc pamoja na Young Africans, lakini Yanga wanahitaji kuendelea kuwepo pale kileleni wakiwa na pointi zao zote za kutosha. Azamfc na wenyewe wanahitaji kujiimarisha zaidi katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kuzichukua alama tatu hizo muhimu za mchezo. Tujuze maoni yako kuhusiana na huu mchezo, unampa nani kwa asilimia kubwa kuondoka na ushindi katika huo mchezo kutokana na timu zote mbili ambavyo umekwisha kuzitazama kunako ligi kuu soka Tanzania bara hadi hivi sasa? Tujuze, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.